Mchezo wa Simba wakiwa wageni kule katika mkoa wa Singida umemalizika kwa timu hizo kutoka sare ya bao 1-1, huku mchezo ukionekana kuwa mgumu kwelikweli na Simba huku akionekana kama bundi yuko upande wao kwa msimu huu wa 2023 2024. Sasa mara baada ya kumalizika mchezo huu, tunakuletea uchambuzi wa kina, uchambuzi ambao ni wa kiufundi zaidi mwanamichezo. Kabla ya yote nikwambie tu kwa wewe tayari umeshajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe ni vizuri zaidi. Lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe ni vizuri zaidi ukaweza kubonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshajiunga na familia hii ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Mkentu Online pia kwa pande zote mbili. Ama unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu binafsi Yona_Mkentu, itakuwa imekaa vizuri zaidi. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa Innocent Mlacha kuzungumza kile ambacho kimeweza kutokea kwa dakika zote 90 za mchezo wa Ihefu dhidi ya Simba Sports Club. Tuanze kwa kuzungumzia namna ambavyo tumetazama Simba wanaruhusu goli la mapema kabisa. Pengine shida ilikuwa nini, Mlacha?
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba Simba waliingia kwenye mchezo huu wakiwa na nidhamu ya hali ya juu kutokana na timu ambayo walikuwa wanacheza nayo. Kama unavyojua ni Ihefu ina wachezaji wazuri wa kimataifa pamoja na wachezaji wa ndani. Lakini Simba walichokikosea ni kuwaruhusu Ihefu kufanya counter attack. Hiyo unaweza kusema ni ile kukosa kukosa ile nidhamu ya ulinzi.
Nidhamu ya ulinzi.
Unaona, yani fullback Shomari Kapombe alikuwa amepanda juu kushambulia, si ndio? Inapigwa pasi ndefu inamkuta Elvis Rupia, anamtambuka beki wa kwanza, anamwangalia Duke Abuya sehemu alipo, anaweka pasi, Duke Abuya anaweka mpira kwenye kimia. Kwa hiyo naweza kasema Simba walikuwa wanahitaji sana mchezo wa leo, ndio maana ukiangalia walikuwa wanashambulia sana, kitu ambacho kiliwafanya pia kujisahau kwenye eneo la ulinzi. Lakini ukiangalia kilichowafanya pia Simba leo, wameshambulia sana lakini wamepoteza magoli mengi sana. Ukiangalia Koblani anapata nafasi mbili, unaweza kusema ni clear chance, lakini zote anakosa. Unaweza kusema yani anakuwa ni mzito sana kwenye kufanya maamuzi. Lakini nafasi moja tu aliyopata Ihefu, wanaweka mpira kwenye kimia, lakini mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, ukiangalia shoot on goal zilikuwa 2-2. Ukiangalia kwa upande wa Ihefu ilikuwa wana shoot on target 2, na lakini kwa upande wa Simba ilikuwa pia wana on target 2, ambazo ukiangalia kwa on target zote mbili ilikuwa ni kuna nafasi za wazi kabisa alipata huyu Koblan, zote anakosa. Kwa hiyo naweza nikasema tu ni ile tu kukosa umakini kwenye upande wa umaliziaji ndio kinachowasumbua Simba mpaka hivi sasa.
Tukitazama namna ambavyo Simba walikuwa wakicheza, pengine inaonekana kama shida ilikuwa inaanzia hasa kwenye upande wa namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi na hasa kwenye upande wa ushambuliaji. Pengine tunaweza kusema Simba kama walikosea hivi kwenye upande wa dirisha dogo, hasa kwenye upande wa washambuliaji waliowaleta na wale ambao waliowaacha.
Dhahiri shahiri naweza nikasema hilo pia nalo ni jambo ambalo lachangia kwa upande wa Simba. Ukiangalia dirisha dogo hili waliweza kuwaleta wachezaji wawili, wanaweza kusema striker Koblan pamoja na Pa Omar Jobe. Ukiangalia na wachezaji wote mpaka hivi sasa unaweza kusema hawana mchango wote kwenye timu. Ukiangalia kwa jinsi wanavyocheza na nafasi wanazozipoteza, sio kwamba unaweza kusema labda ingekuwa ni nafasi labda hawatengenezewi na wachezaji wengine, lakini nafasi zinatengenezwa, unakuta anabaki kabisa na goalkeeper, lakini anashindwa kuukwamisha mpira kimiani. Moja kwa moja mchezaji kama huyo ambaye anakuwa anakosa nafasi hawezi akawa na mchango wote kwenye timu. Ukiangalia Simba kwenye dirisha hilo hilo dogo aliweza kumwachia Jean Baleke ambaye alikuwa na magoli 8 na Moses Phiri ambaye alikuwa na magoli 4 na assist 3. Unaona?
Alafu wanakuja Koblan pamoja na Pao Marijobe. Mpaka hivi sasa ni wachezaji ambao unaweza kusema kwamba sio regular starter kwenye klabu ya Simba. Ni vile tu sijui kwa nini wanakuwa wanaanza kila game, lakini kwa mawazo yangu mimi, yani kulikuwa hakuna ulazima wote kwa wachezaji hawa kuanza kwenye game yoyote. Yani ni bora ucheze na false 9 ambaye yani yule striker ambaye sio halisia, ukamweka hata Kibu Dennis, ukaweka na washambuliaji wengine ambao wanatokea pembeni, kuliko kuanza na wachezaji kama maana ni wachezaji ambao watacheza muda mwingi, lakini pale wanapopata nafasi hawazitumii nafasi, unaona.
Pengine tunaweza tukasema sasa kwa matokeo haya ambayo Simba wameyapata leo hii wanafikisha pointi takriban 47 kama nitakuwa niko sawa. Wamewaachia sasa Yanga ubingwa wazi, na hasa mechi ya tarehe 20 mwezi huu ndio itaenda kudhihirisha wazi kwamba Simba wamewaachia wapinzani wao ama watani wao wa jadi ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024.
Ya, ukiangalia gap ambalo lilikuwa linatofautiana Simba na Yanga ilikuwa ni takribani pointi 7, si ndio?
Pointi 7. Ndio.
Lakini ilikuwa labda Simba akishinda viporo vyake anakuwa amezidiwa tu pointi 4 na Young Africans. Lakini sasa leo kuruhusu yani kupata sare kwenye mchezo wa leo anazidi kuongeza gap baina yake na mpinzani wake Young Africans mpaka unaona. Kwa hiyo inakuwa ni takribani alama 6. Kwa hiyo kunakuwa pia kuna mzigo mzito au kuna mlima mrefu ambao wa kupanda. Ukiangalia pia wawili hawa pia tarehe 20 watakuwa wanakutana tena, unaona. Kwa hiyo ikatokea labda Simba akafungwa kwenye ule mchezo, naweza nikasema moja kwa moja Simba atakuwa tumeshamuondoa kwenye swala la kushindania ubingwa wa NBC Premier League.
Tumalizie Simba sasa msimu huu unaonekana ni kama msimu ambao unaweza ukawa mbaya zaidi kuliko hata msimu uliopita. Tunapoenda kwenye dirisha kubwa, pengine unafikiri Simba waboreshe hasa kwenye maeneo gani, hasa kuhakikisha basi wanapoanza 2024 2025 wawe na msimu bora zaidi?
Kwanza kabisa kwenye upande wa benchi la ufundi sina shaka napo. Ni benchi la ufundi ambalo limetimia, si ndio? Lakini shida inakuja kwenye resource ambazo wanatakiwa kutumia hao makocha au naweza kusema benchi la ufundi. Kwa hiyo naweza nikasema benchi la ufundi wanalo zuri, lakini shida ni kwamba wachezaji ambao wanawatumia ndo naweza kusema ni wachezaji yani ambao yani hawafundishiki. Wengine umri umeenda, ukimwangalia kama Saido Ntibazonkiza, yani akili inataka lakini mwili hautaki, unaona. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa upande wangu eneo ambalo wanatakiwa lifanyiwe sana uboreshaji ni eneo la ushambuliaji, hasa eneo la namba 9 pase. Namba 9 ambaye anaweza akapata nafasi akaweza kuziconvert kuwa magoli. Ukiangalia wachezaji ambao wako sasa hivi pale unaweza kusema wameziba tu mapengo, lakini hawana mchango wote kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia ukiangalia sio eneo tu la striker au namba 9, ukiangalia pia hata viungo washambuliaji. Ukiangalia sasa hivi Saido Ntibazonkiza umri umeenda takriban miaka 37, unaona. Hata uchezaji wake hata ukiangalia kwenye game ya leo ametolewa tu baada ya kipindi cha kwanza. Ukiangalia lakini pia Clatous Chota Chama, siwezi nikasema labda ni mchezaji mbaya, hapana, lakini ukiangalia pia na age imekata. Kwa hiyo mchezaji umri unapozidi kuwa mkubwa, ile kazi ambao yani haizi akakupa kitu kile, haizi akakupa kitu 100%. Yani huwezi kitu ambacho unakitarajia kwake kukipata huwezi ukipata kwa 100%. Lakini pia ukiangalia kwa viungo wakabaji, si ndio? Unamzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, Babakari Sari ambaye ameingia kwenye dirisha dogo, lakini pia ukimwangalia Mzamiru Yasin Selemba, lakini pamoja na Sadio Kanouté.
Mzamiru Yasin pamoja na Kanuti.
Ukiangalia yani ni wachezaji ambao yani ukiangalia viwango vyao hawatofautiani sana. Ukiangalia kwa mfano kama Fabrice Luamba Ngoma, msimu ulipoanza yani alikuwa na kiwango cha hali ya juu, alikuwa na kiwango bora sana, lakini ukiangalia sasa hivi kiwango chake kama kimedrop fulani hivi, sijui kwa nini, labda pengine ni kutokana na pia wachezaji wengi wa klabu ya Simba kushuka viwango. Naweza nikasema Simba wanachotakiwa kufanya zaidi ni kuangalia viungo ambao wanaweza kaisaidia timu, sio kuangalia majina makubwa. Unaona? Ukiangalia kama Babakari Sari aliweza kuletwa kwa maneno mengi kweli, siasa nyingi, lakini ukiangalia performance yake uwanjani unaweza kusema kuna wachezaji pia ambao wanacheza hapa hapa Tanzania na ni wazawa wanamzidi kiwango. Kwa hiyo kitu anachotakiwa kukiangalia kwenye uongozi wa Simba ni kuleta wale wachezaji ambao watakuwa na matokeo au watakuwa na mchango mkubwa kwenye timu na sio kuangalia majina makubwa.
Nikushukuru sana mzee.
Shukrani.
Ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu tukizungumzia mchezo wa Simba Sports Club ambapo imeweza.